For the public consumption. Gentleman is here.
Kampuni ya Mercedez Benz ambayo inajihusisha na uzalishaji pamoja na usambazaji wa magari yao. Hii ni kampuni ya Kijerumani, imezindua gari lake aina ya G WAGON, lakini sasa gari hili litakuwa likitumia mfumo wa umeme, yani ni gari la umeme toka ambavyo hapo mwanzo tulikuwa tumekwisha kuzoea kwenye matumizi ya gas, lakini hili ni gari ambalo limeundwa katika mfumo wa matumizi ya umeme. Uzinduzi huu uliweza kutiliwa nakshi huko Beverly Hills nchini Marekani na rapper Travis Scott ambaye alitumbuiza katika uzinduzi huu akiwa pamoja na gari hili kama ulionavyo katika picha mbalimbali pamoja na videos kwa kile ambacho Travis Scott alikuwa kikifanya. So kwenye seti yake kwa chini kwenye stage kulikuwa kama kuna maji, alafu kuna hili gari ambalo linaonekana hapo linaitwa G WAGON ama G580, na hili litakuwa ni toleo la mwaka 2025 na range upande wa thamani yake itaanzia dola 180,000. Yani hicho ni kiasi cha fedha ambacho litakuwa linauzwa pale ambapo litaingia sokoni. So huenda likatoka mwishoni mwa mwaka huu 2024 ama mwanzoni mwa mwaka 2025. So hili ni full electric G WAGON. Kama ambavyo umekuwa ukiyafahamu magari haya upande wa muonekano, lakini pia features zake huwa ni za kuvutia. So miongoni mwa mambo ambayo yameweza kuelezwa katika gari hii ni kuwa ukiachana kwamba linatumia umeme, kwa mfumo wake linaweza kwenda miles ndefu tu. So hizi ni videos namna ambavyo gari hili limeweza kuwa launched na rapper Travis Scott ambaye alikuwa akitumbuiza akipanda juu ya gari hili, lakini pia atakuwa pembeni, na yote yote tu ni kama sehemu ya kuwapa alert mashabiki na wateja wa brand za Mercedes kwenye magari kuwa gari hili sio muda linakuja sokoni. Kaa vizuri, hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get